Addict to ambition, kuvisualize my
Naitwa Njuguna Ng'ang'a, film producer and co-founder wa One Film Pictures. And niliend up kuwa producer mostly ni kujipata. Juu nilianza nikiwa actor back in 2015. So nikakuja nikigrow, nikigrow. It's been a journey of growth.
Hey, Jonte, Jonte.
Vitu na enjoy. I think learning something else, something new kila time. Kuna challenge and you solve it. So kila time, kila project inakuwa na challenge and you have to solve it.
I hope you like the red light. Na inasaidia kuset mood.
Hey, mood nayo imekuwa tangu niambie kenye unataka kunipatia for birthday present, eh?
Thanks.
Ai, lakini hivi ndio maraia wanaishi. Usijali, tutakubadilishia maisha. Ha. Kwanza naishi hivi coast kupiga sherehe. Unaweza dai kukam na mimi?
Mombasa. Wow. Sijaifika huko.
Tunaweza chapa hivi malaps kwa beach, tukunywe madafu, tuenjoy sunset kiasi hivi. Unajua tujienjoy tu. Unaonaje?
STRA ilikuwa our second series to produce. We had another one ilikuwa inaitwa Situation. So STRA ikakuwa another. And hatujai produce like in one of series like inaenda a lot of episodes. And then ilikuwa we had to build everything from zero. So ilikuwa more to learn.
Nimekaa kufunga hapa hivi biz. Na hakuna kubishana. Eh? Kazi tu ni kuuza bangi hapa. Nafunga hapa hivi, mtoke nje. Hizo ni oda za mhesh. Kuni nabonga kichaina hapa. Nimesema mtoke.
Cheki bro, hapa ni kaa kuna misunderstanding fulani.
There's no sliding out of this one. Eh? Mnajua na nyinyi ndo na run hii place, mnaweza fanya kenye mnataka. Hadi mnakuja na madre hapa. Nyase mshajichomea kwa mhesh.
Manze makarao walituachilia juu sisi tulikuwa tunauza.
Unaniwestia time sasa. Eh? I have shit to do. Hebu mtoke.
My favorite character alikuwa Chebi. Chebi alikuwa na a certain character. It was an amazing character. Alikuwa na mshene kwa script.
Hey, baby girl. Lakini hiyo siku ziwe kupatia J chance yake ya kulandisha ndege. Eh? Si tulikubaliana, my friend? Hmm? So kazi hapa ni kulearn to the basics. No, sijali, nitakufundisha ma basics hivi, ku striptease nini nini. Hmm? Alafu secondly, Cheka cheka tu hapo. Secondly, anafaa kuita Tricks. Eh? Si Teresia. Si unakumbuka Makena alikushow unaitwa Tricks? Hmm? So anafaa kusema nini? Tricks. Ah, Tricks. Si Teresia, baby girl. Teresia ni jina refu sana. Hata mimi ningekuwa boy, ningeisha nguvu nikikuita hivyo. Hmm? Tebu chill. Unaona hii hapa? Hmm? Hii hapo sione hivi. Hii hapa ni wrong number yangu. Eh? Nikivaa tu hivi, boys go coco. Woo! So hii nakupatia ung'are nayo leo kwa keja, sawa? Tebu shika.
Ile kitu ilini inspire kuwa producer ni pesa. Unajua kwa as much as I'm a producer, there has to be a business side of it. So lazima tucheze zote and we make sure to make profit.
Mutiso, si ndio unakisha jiko? Food itaiva saa ngapi?
Ah, madam, usikuwe na pressure. Usikuwe na pressure. Hapa ni mambo ni chapu chapu.
Ndio hii list tunafaa kuongeza kwa menu ndio at least tufurahishe wateja.
Ala? Umekuwa ukifanya kalisasi? Ehe.
Pilau, fish, fish. Fish ulisikia wapi? Haya, biliani, maamli hizo zinakalembea nyumbani pale Mombasani. Watoto. Ay, madam, ati paka. Madam, mzuri lakini hizi hapa hapa haiwezi, hizi haziwezi hapa.
Mutiso, hii ni biz na tunafaa kukeep wateja happy ndio at least to keep business moving.
Hey, madam. Unataka tupeleke wateja sasa tumekuwa comedians? Hapa hakuna kuchekesha wateja. Hapa ni kushiba wakisonga, kushiba wakisonga.
Sikiza, si kuuliza nauliza, ni kusema nasema, na mimi ndio kusema hapa. Tunaelewana?
Ile kitu nakwambia ni ati hizi vitu si mimi ninapika. Hivyo tu.
Hebu niletee buki yangu.
What you can look up for is more amazing projects that ziko underway. Tutazi release later in the year.
Uko sure atawezana na hii kazi?
Don't you worry, ni mara yake ya kwanza. Tusubiri hapa, tunakuja. Sawa.
Advice yenye naweza pea vijana ni wakuje kwa industry but inataka experience, inataka you give yourself time to grow and then make use of the internet.